Karibuni wanangu. Mume wangu. Baby.
Naam.
Wageni wameshafika.
Mama, kama nilivyokuambia hapo awali, nimechoka sana. Yaani nimechoka vituko vya Radhia. Radhia amekuwa ni mtu wa kunidharau kila siku. Sijui hata ni kwa nini.
Mama, sio kwamba namdharau mume wangu. Simdharau. Nisingeweza kufanya chochote. Nilumia sana, analaumu bure tu.
Karibuni.
Asante. Shikamoo baba.
Marahaba.
Mkwe, mbona umwamkii babako?
Hivi mama, umesema kwamba tuje hapa tuzungumze hii kesi tukiwepo pamoja na baba. Baba mwenyewe ndio huyu.
Maswali gani hayo unamuuliza mamangu? Kuna maswali mengine yanakosesha nidhamu kwa wakwe zako. Jifunze kuwa na nidhamu na uwe na adabu.
Niwe na adabu? Kama ni adabu, basi mamako hana. Ni kitu gani hiki ninachokiona mbele ya mboni ya macho yangu?
Wewe, sikiliza nikwambie. Haya ni maisha ya wazazi wangu. Wewe dili na mimi na sio mama yangu. Umenielewa?
Kweli nimeambiwa kuwa niyaone. Niliwaza nikasema kwamba mke wangu hii tabia mbaya ameipatia wapi? Kumbe amelisi kutoka kwako wewe.
Kimya wewe. Hivi kwani hakuna tatu wazima eh? Unapata wapi ujasiri kuja kunitukana nyumbani kwangu?
Mama, nawe unatoa wapi ujasiri wa kutembea na mtoto kama huyu? Si mtoto mdogo tu huyu.
Mume wangu, sikujua kama wewe utakizungumza hiki. Kwa hiyo ulivyonitoa nyumbani umeniambia tuende kwa wazazi ni yako uje kunizalilisha. Si ndio? Ulitaka kuja kunizalilisha? Wewe dili na mimi.
Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kukuzalilisha. Kitu kimoja tu, naomba tuondoke.
Siendi kokote na siwezi kuishi na wewe.
Baki na huyu mpumbavu mwenzio. Mpumbavu.
Radhia, umeona sasa? Nilikukataza kila mara sitaki kuona na huyu mwanaume, lakini hukutaka kunielewa. Umeona?
Mama, sikutegemea kama Kibini wangefanya kitu kama hichi. Sijategemea kabisa.
Radhia, naomba uondoke kwa mpumbavu mwenzio. Sitaki kukuona nyumbani kwangu.
Mama ni mama.
Kelele, toka nje.
Halo.
Hey, hello.
Welama.
Naam.
Hebu nitumie hiyo hela. Tangia asubuhi nimekaa hapa kwa wakala na kusubiria wewe.
Nakutumia sasa hivi. Nakutumia sasa hivi mpenzi wangu, ila na 300,000 tu hapa, sijapata kile kiasi tunaambia.
Wewe nitumie hiyo hiyo, mimi nishachoka. Tangia asubuhi nimekaa tu hapa kwa wakala nimejianika. Nitumie hiyo hiyo tu.
Kwa hiyo nakutumia sasa hivi hapo. Ukata tu simu nakutumia.
Wakala.
Karibu.
Asante, unaweza ukatoa 300,000?
Sawa. Namba yangu ya wakala hii hapa. Karibu.
Yaani shoga yangu, kusema ukweli nachukia sana wanaume. Yaani vitu ambavyo nimepitia kwa wanaume, haifai kuhadisia.
Shoga yangu, usiseme kwamba unawachukia sana. Hata mimi mwanzoni niliwachukia sana. Yaani especially mume wangu wa ndoa nilimchukia sana. Lakini kwa sasa hivi kwa huba ninalopitia, hey, sikwambii sana. Ila nakwambia wanaume hawafanani.
Mahaba. Wanaume wana mahaba? Hapana, yaani hujanishauri. Yaani hujanishauri kuhusu wanaume. Nimeshasema nawachukia na nitaendelea kuwachukia. Yaani huna cha kuongea hadi nikuelewe.
Shogangu, sio kwamba siwezi kukushawishi. Amka ulipolala, tembea uone mengi. Hata mimi niliteseka wakati nikiwa nimelala ndani. Wakati nilipoamka na kujifunua shuka, nilipambazuka kajua dunia ni pana. Shogangu, wanaume hawafanani. Nimepata huba hilo. Yaani siwezi kukuhadisia sana. Yaani hivi ninavyoongea nahisi kama napunguza utamu hivi.
Hayajakukuta. Huyo ulomwacha ndani na huyo uliokuwepo naye sasa hivi. Yaani wote ni wale wale.
Hapana.
Kaa tu na mwanaume wako, tulia. Sawa? Huyo uloenda haina tofauti yoyote, wote ni wale wale.
Ukisema hapo nakosea, badilisha mboga, sio kila siku matembele bwana. Leo nyama, kesho tembele, mchicha, maharage, maisha yanaenda. Sasa hivi tuko tuna enjoy tu.
Yaani nikimtoa babangu mzazi au wanaume wengine waliobaki, sitaki kuwatusi, ila acha tu ninyamaze.
Haya shogangu, mimi ngoja nimwahi uba wangu maana sio kwa uba nililonalo sasa hivi.
Haina shida, ila hauna cha kunishauri juu ya wanaume. Karibu.
Haya poa. Acha nimshukuru Zainabu.
Mariam, unaongea vitu gani? Yaani uache kunishukuru mimi ambaye tuko wote hapa. Umshukuru Zainabu mke wangu ambaye yuko nyumbani.
Mpenzi, msubiri nikwambie kitu. Usiwe na papara. Iko hivi.
Jana aliporudi mambo moto moto, hakuna kulala. Shemeji yako anasema mie ukucha.
Hiyo shoga yangu, yaani hiyo jambo la kumshukuru Mungu sana Zainabu. Yaani sema asante.
Ha? Ina maana Zainabu amekusimulia mambo yote hayo?
Na ndio maana nimeamua kukutafuta wewe. Nikwambie kitu Esi. Kiukweli nimeenjoy sana. Wewe ni mwanaume ambaye unanipa furaha ambayo nilikosa kwa muda mrefu. Kiukweli naenjoy sana kuwa na wewe. Hakika kweli Zainabu anafaidi.
Wifi, siku hizi dunia imebadilika sana.
Dunia imebadilika? Una maana gani labda?
Hivi siku hizi wanaume wanavaa madela?
Unanishangaza wewe. Sasa unashangaa nini sisi mtoto mwaka 2000? Wanaume kuvaa madela jambo la kawaida, dunia imebadilika. Siku hizi wapo wanaume sio riziki na wapo wanaume ambao riziki. Cha ajabu hapo ni nini labda? Au kipi kinachokushangaza hapo?
Hivi unajua wifi mimi namzungumzia nani?
Kwani wewe unamzungumzia nani?
Mdogo wako Yasigale.
Toba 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 toba. Ni mtoto. Ina maana umechoka kutuheshimu, si ndio? Umeshindwa kumtukana mwanao, umekuja kumtukana na mimi, si ndio maana yake? Ina maana asije siku za mama dada amekuwa shoga, si ndio maana yako? Kama ni shoga nyumbani kwake unafanya nini?
Hapana wifi, sina maana hiyo.
Kumbe una maana gani?
Wifi, nimepata taarifa za Yasigale zikiwa kamili na ushahidi wa picha akiwa amevaa dela. Na kibaya zaidi, niliporudi nyumbani, zile nguo nilizomuona nazo kwenye picha nilizikuta ndani. Halafu naenda kumuuliza, anataka kujaribu kunipiga. Wifi, kwani mimi kosa langu lipi hapo?
Na kuolea hata huruma. Wewe si ndio ulikuja kwa mbwembwe wewe?
Na ukajifanya mtoto wa 2000 unaweza kila kitu. Ulichosahau yule ni mtu mzima kwako, tena anakuzidi kila kitu. Kibaya zaidi mtu mzima mwenzie amemshinda, itakuwa wewe umekuwa nani? Sasa naomba unisikilize. Hata nyumbani kwangu sitaki kusikia habari ya sigara. Wala wewe mwenyewe. Naomba utoke kwangu.
Hivi sasa mimi nitampelekea?
Nimekwambia toka. Naomba utoke moja. Kama tofauti naomba utoke. Toka nyumbani kwangu. Mwana Isaya wewe. Yaani unajaribia siku kabisa tu si wa kodi. Yaani kashinda kumtukana mwenyewe, anakuja kumtukana na mimi. La! Lakini da. Hili jambo limeshakuwa bayana hili. Kakaangu mbona anaumbuka sasa? Afa kizailika yeye ndio nimezalilika mimi. Yaani laiti ningejua. Siku ile ningempa nguo za shemeji yake avae. Ama kweli majuto ni mjukuu.
Hebu subiri kwanza. Dada samani.
Usiogope, maana nilikuwa najua toka muda unanifuatilia. Sasa nakuonya, acha kukifanya hicho unachokusudia kufanya. Nitakufanya kitu kibaya.
Dada, mbona umepungua hivi? Unaumwa?
Mdogo wangu jamani. Mbona unaniuliza maswali kabla hujafika? Karibu kwanza ukae. Hatari. Karibu kwanza ukae. Yaani sio kwa kukumisi huko ndugu yangu. Siamini macho yangu. Niambie habari za huko.
Salama. Yaani nilikumisi. Yaani nilikuwa natamani mimi ndo niendeshe ile gari.
Shogangu unizidi mimi. Dada yako si unanijua nilivyo kabisa. Nisipokuwa na wewe sili, silali.
Hey.
Niambie.
Ndio hivyo. Vipi lakini shemeji naye anaendeleaje? Dada, vipi?
Shemeji yako ameoa mdogo wangu.
Unasemaje dada?